Mtazamaji, natumai hali shwari popote pale ulipo. Bila shaka hii ni KTN News na hiki ni kipindi chako cha Shujaa wa Wiki. Hiki ni kipindi ambacho tunaangazia mabingwa mbalimbali katika jamii ambao mchango wao ni mkubwa mno kutokana na jinsi wanavyojitolea kwa kutumia nafasi zao na vilevile rasilimali walizonazo kuboresha maisha ya watu wengine, iwe ni katika sekta ya elimu kwa mfano, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, climate change ile, yawe ni masuala ya mazingira au sekta nyingine yoyote ile. Bila shaka hiki ni kipindi ambacho kinaangazia mabingwa aina hii ambao shughuli zao zinaboresha maisha ya watu wengine. Hii leo mtazamaji, nazungumza na mtumishi wa Mungu. Japo sizungumzii masuala ya utumishi vile, nazungumzia ni vipi nafasi aliyonayo ya kuwa mtumishi wa Mungu imesaidia katika kuboresha maisha ya watu wengine tofauti. Kwa maana ya kando na kuhubiri pale madhabahuni na masuala ya sadaka, masuala sijui gani. Huyu ni bingwa ambaye anatumia rasilimali za kanisa na rasilimali alizonazo, kwa mfano kufadhili wanafunzi katika shule mbalimbali na vilevile kuweza kuwafaa wajane. Atakuwa anatueleza vipi. Namzungumzia Peter Manyuru. Karibu mtazamaji katika kipindi hiki. Mimi ni Dalmas Sakali. Tuanze Bwana Manyuru, labda na kwanza salamu. Uko vipi bwana? Uko salama?
Niko poa kabisa, asante sana
Karibu sana. Aha. Tuzungumzie wewe kama mtumishi wa Mungu labda na shughuli ambazo unazifanya. Mwanzo nikupe nafasi kidogo labda uweze kujitambulisha. Peter Manyuru labda amezaliwa wapi, amelelewa wapi, kwa ufupi tu.
kabisa. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru na mimi nimezaliwa katika kaunti ya Busia na nilisoma katika shule ya primary ama wanasemaje ya msingi
Ya msingi. Naam.
katika shule ya msingi ya Kwangamor Primary School kwenye kaunti ya Busia. Baadaye nikaingia kwenye shule ya sekondari ambapo nilienda kwenye shule ya St. Joseph's Secondary School pale pia kaunti ya Busia, na baada ya mwaka mmoja nikaweza kubadilisha shule, nikaenda kwenye shule ya St. Paul's Amukura High School. Pale nikasomea pale kwa miaka 3 nikamaliza form 4. Baada ya kumaliza darasa la nne, ama wanasema darasa la nne, unajua mimi sio Mswahili kidato cha nne.
Kidato cha nne. Naam. Naam.
Nikaamua kuja Nairobi kwenye shule ya Nairobi hapa kuweza kusomea masomo ya freight forwarding ama mambo ya usafiri wa bidhaa ama import ama kuleta vitu nje na kuweza kupeleka nje kwa njia ya meli, njia ya ndege. So baadaye nikamaliza, nikahitimu, nikaanza kufanya kazi kwa makampuni mbalimbali. Baadaye nikabadilisha hali ya kazi, nikaamua niweze kuingia katika kufundisha na nikaingia kufundisha shule kadhaa katika mji wa Nairobi, na baadaye nikaona kwa vile nimeweza kuhitimu na kuweza kufanya mambo mengi katika kujenga taifa la Kenya, nikaamua niweze kuanza shule yangu, na baadaye nimekuwa hivyo hadi wakati nikaanza kuhubiri.
Kabla uanze kuhubiri, wajua watu wengi huwa wanatoa ushuhuda, wanasema awali mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa mshirikina, nilikuwa mwasherati. Tueleze kidogo, kabla uanze kuhubiri ulikuwa mtu aina gani?
Kwa kweli kama binadamu yeyote
Naam.
nimetoka katika familia ambayo sio familia tunaweza sema ni ya Kikristo hasa, kwamba baba alikuwa ni pastor ama awe mwinjilisti.
Mwinjilisti. Naam.
Sio hivyo. Nimetoka katika kijiji mahali ambapo kama kawaida watu wanaishi katika ile hali ya traditional way ama hali ya kinyumbani ile ya kawaida, ambapo ulevi na maisha ya kawaida ni kama tu kawaida, binadamu wa kawaida ambaye hakuwa ameokoka na alikuwa anaishi maisha mkafiri kama naweza eleza. Na so baadaye wakati nilikuja Nairobi na baada ya kufanya kazi kwa muda na nikaingia katika biashara, nikaona niokoke. Na tunaposema ulevi, mimi nishawahi kunywa, nishawahi lewa. Hiyo ni ilikuwa maisha ile ingine. So baada ya kuokoka nikaanza kumtumikia Mungu na mwishowe nikaona wacha niingie katika kuhubiri.
Tuanzie kwa unafanya nini, kwa sababu labda mtazamaji anajiuliza sasa, Manyuru kuhubiri tu anakuwaje shujaa? Mbona anaangaziwa na Dalmas? Tuzungumzie mambo unayoyafanya nje ya kuhubiri, utoaji wa misaada, labda tueleze kidogo.
Tangu nianze kuhubiri nimefanya vitu mingi ambazo zinajulikana. Nimefundisha, nimeweza kusponsor watoto katika shule za sekondari, katika college. Naweza sema ni hundreds of students, maelfu ya wanafunzi ambao nimewasaidia katika kusoma. Hata wengine saizi ninapoongea hivi wanaendelea na masomo yao, na kwa hivyo nawasaidia ili waweze kuwa watu wanaofaa katika jamii. Maana vile huwa tunasema kwamba elimu ndio msingi ya jamii. Inamaanisha ukitaka kusaidia mtu ni afadhali usimpatie pesa, badala yake umpatie ile inaitwa ndoani ama unyavu, ili aweze kuvua samaki, ndio kesho asikuje kuomba samaki, bali yeye mwenyewe awe mvuvi wa samaki. Na hivyo ndivyo naweza saidia mtu katika jamii, na hiyo ndio kazi nafanya. Na zaidi ya hiyo pia huwa tunatembelea kama kanisa zile zinaitwa children homes, ili kuweza kuwa support na chakula na mavazi, na Mungu anajitukuza katika hali hii.
Umetaja mamia ya wanafunzi na labda tuzungumzie sasa ni wanafunzi wangapi ambao unaweza ukasema kwamba wako chini ya mikono yako, labda katika shule za upili au vyuo?
Hasa wanafunzi wengi wako katika shule za colleges ama inaitwa vyuo za kiufundi. Hapo ndio area nimeweza kuinvest sana, kwa sababu hao ni watu ambao wanahitaji kusaidika ili waweze kupata kazi na kuweza kujikimu kama washirika na pia kama jamii zetu.
Wangapi sasa?
Kwa saizi hivi ni zaidi ya 500.
Yes.
Ameweza kunisaidia sana kwa maana wazazi wangu hawakuwa na uwezo ya kunisaidia na kuweza kunifikisha mahali nimefika. Namshukuru sana kwa maana nitaweza kuhitimu na nikuwe mtu wa maana kwa jamii.
Sababu wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kifedha na Apostle akakuja akanisaidia. Hivi sasa niko karibu kuhitimu katika masomo yangu ya chuo na niwe mtu wa maana katika jamii.
Namshukuru sana kwa sababu imenisaidia, niko karibu kuhitimu na niwe mtu wa maana katika jamii.
Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kifedha na akanisaidia. Hivi karibuni niko karibu kuhitimu masomo yangu kwa sababu yake na nikuwe mtu wa maana katika jamii.
Zaidi ya 500.
Yes.
Aha. Zaidi ya 500 hizo ni pesa nyingi bwana.
Kabisa.
Hivi wewe unamfadhili ama unafadhili vipi mambo haya? Kwa sababu ni swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza, 500? Na kuna yule hata mmoja ni tatizo. Wewe unafaulu vipi 500 katika vyuo vya kiufundi? Hivi unamfadhili?
Unapoangalia kanisa inakuwa ni community, na maana ya kanisa ni kuweza kusaidia jamii, na zile pesa zinapatikana zinafaa zirudi katika jamii ili jamii iweze kusaidika. Sasa tunapokuja katika sponsorship, tuko na partners wetu kanisani ambao chochote wanatoa, tunasaidia wale ambao hawajiwezi katika jamii na pia kusaidia wale ambao ni widows na wale ambao wako na shida mbalimbali. So hivyo ndio huwa tunafanya.
Kanisa lako sasa lina jumla ya waumini kama wangapi hivi?
Kanisa langu kwa kila Jumapili tunakuwa na waumini zaidi ya 35,000.
35,000.
35,000
Kwa hivyo unaweza kusema kwamba kwa kiasi fulani sadaka zinazotolewa, fungu la kumi, aina mbalimbali zile za sadaka vilevile zinachangia katika hazina hii ya kuunga mkono wale ambao labda hawajiwezi.
kabisa. Kwa sababu tukija kanisani tuko na project mbali mbalimbali za kujenga na pia kusaidia wale ambao wasiojiweza, kwa sababu hiyo ndio part of the project tuko nayo. Maana lazima tusaidie washirika ili waweze kusimama, au ndio viongozi wa kesho, na pia hao ndio watu ambao watakuwa wahubiri wa kesho. Hivyo ndio tunafanya.
Umefanya kazi na vijana wengi, hao wote tunawazungumzia ni vijana, na vijana wengi wakati huu wanapitia wakati mgumu, wengine wamekata tamaa na kadhalika. Swali moja ambalo nitakuuliza ni what is it you think the youth are not getting it right?
Ile challenge hasa nimeona katika kanisa hasa kwa vijana, kuna jambo ambalo naweza sema ni ile kutozoea kufanya ama kuchukulia kazi kwa ile seriousness ama ile vile inatakana. Maana kile nimeona, unajua kama sisi tukiwa vijana ama tukiwa bado wachanga tulikuwa tunachapwa viboko
Na mtu yeyote, si lazima awe mzazi bwana, mtu yeyote tu barabarani.
na sio lazima kabisa, bora tu ni mtu ambaye anakushinda kwa umri, ako na right ya discipline.
Naam. Naam.
Sasa ile discipline ilikuwa ya hali ya juu, na kwa sababu ya hii ilitusaidia. In fact mimi husema, unajua babangu alikuwa mkali sana, hata akija nyumbani akinguruma, ukisikia anakuja kwa njia unakimbia kujificha. Sasa mimi naona ni kama hii hali ilifanya nikawa mtu wa kuzoea maisha magumu, na ikafanya nikifanya kazi nafanya kazi kwa kujitolea, maana maisha ni kujitegemea. Lakini kile kitu ambacho kina affect ama kina dhuru maisha ya vijana wa siku hizi ni kwa sababu wamezoea kutelekezwa. Sijui kama hiyo ndio term nzuri. Kutelekezwa, yani ni watu ambao wanataka tu yani wafurahishwe tu, kudekezwa.
Kudekezwa. Naam, naam, naam.
Kudekezwa, watu ambao unapokuwa mkali kwake, unakuta mtoto anabadilika na anakutoroka. Ni kwa sababu wamezoesha maisha ya kubembelezwa. Sasa hii imeaffect vijana wengi kwamba hawawezi kuchukua majukumu yao kama vijana kwa uzito ambao unatakikana, kwa sababu ya kuzoea maisha ambayo ni ya kutelekezwa, maisha ambayo ni nyororo, maisha ya kupembelezwa, maisha ambayo sio magumu. Mtu hawezi kaa njaa asubuhi kufika jioni. Sisi kitambo tulikuwa tunachapa viboko, unaenda kwa shule bila kukula na upei chochote au kuli mpaka jioni unarudi bado kuna nguvu. Sasa unapoangalia maisha ya siku hizi, ikiwa wazazi hawatabadilisha mwenendo na wachukulie swala la vijana kuchukulia kwa maisha ya kweli, maana maisha sio rahisi, maisha ni ngumu. So lazima uwapitishie katika ile hali ya ugumu wa maisha, na ndipo sasa watakuwa watu wanakuwa wakijua kwamba maisha sio nywe, maisha ni kujitegemea.
Sitamaliza kipindi hiki bila kukuuliza maswali kadhaa mawili hivi kuhusiana na matukio Shakahola. Najua ndio haiendani na nia yangu kuzungumzia charity, philanthropy na kadhalika, lakini ni mjadala ambao umekuwepo. Hivi Mtumishi Manyuru, maoni yako ni gani kuhusiana na matukio kule Shakahola?
Kivyangu, unapoangalia kule hali ya Shakahola na kile kilifanyika pale, unapokuja katika jamii zetu hata leo, ikiwa utapiga mtu hata tu kwa kijiji yako, kila mtu atajua kuna mtu amepigwa. Na in case ukiua mtu, kila mtu atajua kuna mtu amewawa, na utashikwa na uweke mbaroni, Utakamatwa na polisi na ufungiwe gerezani. Sasa unapoangalia Shakahola, itakuwaje mtu anaweza ua watu 400 na hakuna mtu anajua? Hiyo ni kitu ambacho unapoangalia sio kitu cha kawaida. Inamaanisha hili jambo lilikuwa linajulikana. Ikiwa kwa village yako ama kwa kijiji yako hata watu watapigana, itajulikana watu watapigana. Sasa inakuwaje watu 400 wanazikwa ama zaidi ya 400 na hakuna mtu anajua? Sasa mimi kivyangu kama Apostle Peter Manyuru, mimi naona hili ni jambo lilikuwa linajulikana, na kama vile tuliona katika runinga watu wakiongea na ile evidence nilikuwa naona ni kwamba hata wale ambao walikuwa wanazikwa wengine wao walizikwa na burial permit. Sasa inamaanisha mimi kivyangu ilikuwa inajulikana.
Kuna mjadala kuhusiana na kudhibiti matukio ya viongozi mbalimbali wa dini na vilevile maeneo mbalimbali ya ibada. Unasemaje kuhusu hilo?
Mimi kivyangu kama Apostle Peter Manyuru ningependa kusema kwamba tayari kanisa liko na sheria thabiti za kudhibiti makanisa. Na tunapoongea kuhusu kwamba jopo kazi la kudhibiti na kuchukua maoni kudhibiti makanisa, mimi ningesema kwamba zile sheria ziko zinatosha. Na ikiwa mtu mmoja, kwa mfano, ikiwa polisi mmoja katika kikosi cha polisi atakosa, haistahili kwamba sasa jopo kazi litaundwa ili kuweza kubadilisha sheria za kudhibiti polisi ama kudhibiti madaktari. Mhalifu ni mhalifu. Mtu mzuri ni mtu mzuri. Na kama mimi kama mtumishi wa Mungu ningesema kwamba tayari kuna sheria ya kutosha, sheria ya kibiblia, na tuko na sheria ya serikali ambayo inadhibiti kila mmoja. Na unapoangalia sheria ya Kenya, kuna kitu kinaitwa uhuru wa kuabudu. Sasa inamaanisha ikiwa kuna kipengele cha uhuru wa kuabudu katika sheria yetu, inamaanisha mtu ako huru kuabudu vile anataka. Inaitwa freedom of worship, yani uhuru wa kuabudu.
Hivi katika shughuli zako za utoaji misaada na kuwalipia karo wanafunzi katika shule na taasisi mbalimbali za elimu, kuwafaa wajane, ulitaja vile vile mayatima na kadhalika, kuna changamoto ambazo unakumbana nazo ambazo labda ungetaka kuzungumzia kwa mfano?
Yeah. Kwa kweli wakati unapeana watu elimu ya bure, vile watu nasema vitu vya bure saa ingine kwa wengine hazikui za maana, kwa sababu unakuta kuna wale ambao utawalipia elimu, lakini nafika mahali unapoenda kufuatilia mtu hayuko shuleni na huwa haendi. So unakuta kwamba ameenda kazi kwingine, ameacha masomo, ameenda kazi ng'ambo, na zile pesa ulikuwa umelipa unakuta kwamba zinaenda hivyo. Hizi ndio changamoto ambazo huwa tunakumbana nazo.
Nilivyosema awali, tunaishi katika jamii ambayo desperation ama mafadhaiko yapo katika kiwango cha juu kabisa. Unaweza ukawaambia vipi vijana wengi tu ambao wanatoka katika taasisi za elimu hawana nafasi za ajira, wengine wanafanya kazi wanalipwa labda mishahara duni, wengine hawalipwi. Unaweza ukazungumziaje mtu ambaye sasa hivi anakutazama na anahisi kufadhaika maishani?
Kabisa. Tunapoangalia maisha ya saizi, naweza sema kwamba kila mmoja, hasa watu wa chini, wanapitia maisha magumu. Ndio unakuta watu wengi siku hizo wanajiua, wengine wanaingia katika ile depression. Ningependa kuwashauri hivi, hakuna mtu dunia hii ambaye anakaa maisha ambaye anafurahia kila siku. Kila mtu kuna changamoto anapitia, iwe ni mwanasiasa, Iwe ni daktari, iwe ni mfanyabiashara, katika kila jambo kuna zile challenges tunapitia, na ni jambo la muhimu wewe kama binadamu jua kwamba hizo challenges ni zako na Mungu ako na sababu wewe kupitia hizo challenges ama hizo changamoto. Kile unahitaji ni kuweza kuwa contented. Contented ni ile kujitosheleza. Iwe kidogo, jitosheleze na hiyo kidogo. Kiwe kikubwa, jitosheleze na hiyo kikubwa, na uweze ukitumia vizuri kufuatana na mahitaji yako. Kama mshahara wako ni kidogo, usiende kukomboa nyumba ambayo inakula mshahara yote. Ama kama maisha yako ni ya mapato ya chini, tafuta vile unaweza kula chakula ambacho kinatoshana mapato yako, ile nyumba inatoshana mapato yako, na hii itakusaidia kupunguza zile depression na zile stress ama zile changamoto ambazo unapitia, ili uweze kujikimu maisha yako. Maana itafika wakati Mungu atakuinua, na hakuna mtu anapanda mti kuanzia juu. Kila mtu upanda mti kuanzia chini akienda juu. Pia wale walio juu ni watu ambao walianzia chini. Sasa nataka ujue kwamba hiyo kidogo umeanzia ni mwanzo tu. Ikiwa utafanya kazi kwa bidii na kujitolea, pia utaendelea upande juu na ufike penye wengine wako.
Asante bwana, nashukuru sana bwana, asante, asante.
Asante kabisa. Nashukuru sana. Asante. Karibu tena.
Nitakuja tena na tena.
Sawa, asante.
Apostle Peter Manyuru ndio ni apostle kulingana na jina lake hilo, kazi yake anaifanya hapa katika jiji la Nairobi na kwingineko, lakini zaidi nimekuwa naye katika kipindi hiki cha Shujaa Wiki kuzungumzia mchango wake katika jamii, hasa katika sekta ya elimu, akiwafadhili mamia ya wanafunzi katika taasisi mbalimbali za elimu, msaada vilevile kwa wajane na mayatima na kadhalika. Ndio maana hasa nimekuwa naye hii leo katika kipindi cha Shujaa ya Wiki. Nasema kwamba sio tu kuhubiri, ni vilevile kukuza watu kimwili kutokana na mahitaji yao mbalimbali. Mtazamaji, lianzalo hutamatika. Sina la ziada ila kusema shukran. Mie ni Dalmas Sakali kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, meza ya uhariri, meza ya uandaaji kipindi hiki wakiongozwa na Bwana Muragi ambaye amekuwa upande ule wa upigaji picha, na kutakia wakati mwema. Tukutane Jumaa kesho, Mwenyezi Mungu akijalia. Shukran Apostle Manyuru kutenga nafasi kwa nasi, nasema asante.
Asante pia.
Aha, mtazamaji, kwa heri.